Kiungo unakuta kinauma, joint inauma mpaka unasema sijui panachomoka, yani unaumwa kweli kweli. Lakini pia mpaka watu wenye maradhi ya stroke, kuna baadhi ya viungo ambavyo ni madini, na haya ni madini kweli, haya ni madini kweli. Tutaanza, kuna mmea unaitwa mtamba. Kuna mmea unaitwa mtamba. Ni mmea ambao ukichanganywa na baadhi ya vitu kama avocado na kadhalika na mremela, unatibu na kuongeza ute. Umeona hichi kitu nilichokalia hichi, wataalamu walichokitengeneza kina adjustment chini hapa, umeona, alafu kina spiringi hivi kunesa. Baadhi wanasema mtu akae kunyooka hivi, wanaweka kile kiti cha mbao, asema akikaa kunyooka mgongo hautokuja kumuuma na kusagika pingili. Na watu wenye matatizo ya mgongo mara nyingi ni watu ambao wapo ofisini kukaa muda mrefu sana. Lakini wengine asema akiinama hivi ndo kakalia mgongo, lakini ukweli kule kukaa kuna ujaza mgongo maji, kuna saga zile pingili na zinauma hizo, na kama zinauma kama ndo mwanaume mambo mengine basi mtihani, kwa sababu ni mgonjwa. Kwa hiyo watu wengi wana matatizo ya mgongo. Lakini pia tutoe elimu bure. Kukaa muda mrefu ni hatari, kwa sababu kukaa tu kama hivi miaka 6 7, na lazima tukae kwa sababu tunafanya kazi, kunaleta maradhi ya hemorrhoid, mashakir, bawasiri. Kukaa chooni muda mrefu kunaleta bawasiri, kukaa sana sehemu kama hizi kunaleta bawasiri, vidonda vya tumbo vinaleta bawasiri. Sasa leo tunataka kutibu matatizo ya mifupa. Kuna dawa iliyochanganywa na mtamba na vichanganyio vingi inaitwa Idhama. Kwa kweli inatoa na kutibu maumivu ya mifupa, inatibu maumivu ya pingili, inatibu mgongo na kiuno, inatibu maumivu ya magoti, inatibu vidonda vya tumbo, inatoa uchovu mwilini. Hii dawa nzuri, yani mtu ukimpa, yani anakuambia umenipa nini, lazima ashukuru. Magoti hayamuumi. Na dawa nyingine imechanganywa na shairi. Hii shairi nikikwambia shairi utacheka. Ngano hii Sheikh, na zaiti zaituni na mafuta ya zaituni na baadhi ya vitu. Hii kwanza inasaidia kukomaza memory kichwani, safi kweli kweli. Halafu kuna kadawa kadogo, yani yako kama hapa pamevimba, ukigusa hivi muda mchache kameingia.